Maisha yana changamoto nyingi sana, na changamoto hizi tumeumbiwa binadamu. Unaweza ukaangalia shida au tatizo na changamoto ambayo inakukumba wewe na ukadhani kama wewe ndiye unateseka kuliko watu wengine hapa duniani. Lakini ukiangalia katika changamoto zinazowakumba watu wengine utagundua kwamba bado unapaswa kushukuru. Ndiyo maana watu wanasema shukuru kwa kila jambo, kwa sababu yapo makubwa ambayo yangeweza kukukuta na yamewakuta watu wengine. Kijana huyu anapatikana katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. Hiyo ni miguu yake ambayo kwa sasa imebadilika. Ni miaka 8 sasa amekuwa katika hali hii ya kusumbuka, kwani hawezi hata kusimama, kutembea, muda wote ni kubebwa, na anabebwa kwenye mfuko tu. Jamani, hujafa hujaumbika. Jina lake anaitwa Hamis Hashim, mwenye umri wa miaka 20, aliyezaliwa katika wilaya ya Temeke kutoka huko jijini Dar es Salaam. Maisha kwake yamekuwa ni yenye changamoto nyingi sana, kwani huu ni mwaka wa 8 toka aanze kukumbwa na tatizo hili ambalo limemsumbua miaka yote hii. Hamis anaishi pamoja na dada yake ambaye ana watoto wawili pamoja na kaka yake katika nyumba moja, na hivyo si yeye tu ambaye anateseka na hali hii, bali ni hata wale ndugu zake, yaani kaka pamoja na dada. Kwani Hamis hawezi hata kusimama na muda wote anatumia kubebwa kama atahitaji kwenda mahala fulani. Hamis Hashim, katika familia yao hakuwahi kutokea mtu ambaye alishawahi kuugua kama hivi ambavyo yeye anaugua. Hii haielezeki na haivumiliki, kiukweli inaumiza. Huyu ni kaka yake na Hamisi anayejulikana kwa jina la Saidi, na huyu ni dada yake ambaye ana watoto wawili ambao wanaishi pamoja na Hamisi. Hamisi katika historia yake ni kwamba alizaliwa kawaida tu na alikuwa kama watoto wengine, huku akiwa hana tatizo lolote. Wakati wa ukuaji wake alikuwa anakuwa vizuri tu na akishirikiana na watoto wenzake katika michezo mbalimbali kama ilivyozoeleka. Katika maisha haya Hamisi aliendelea kukua, lakini siku moja wakati yupo mchezoni aliweza kukutana na changamoto ambayo ndiyo iliyomuharibia historia nzima ya maisha yake. Wakati akicheza Hamisi katika siku hiyo alivunjika mguu wake, na baada ya hapo mguu huo ukawa umevunjika kawaida tu kiasi cha kwamba ungeweza kutibika katika hospitali. Baada ya hapo alimpeleka Hamisi katika hospitali kwa ajili ya kumhudumia mguu huo ambao ulivunjika. Katika hospitali ya kwanza walimwambia Hamisi aende katika hospitali nyingine kubwa, kwani tatizo hilo kwa macho tu linaonekana ni tatizo dogo, lakini kidaktari zaidi na kitaalamu tatizo lile lilikuwa linaonekana ni kubwa. Baada ya hapo akapelekwa katika hospitali kubwa zaidi ya ile ya mwanzo, lakini nao walisema kwamba wameshindwa, wakampeleka katika hospitali nyingine kubwa zaidi. Ndipo Hamisi akapelekwa huko. Hii ilianza kutilia hofu na shaka kwamba ni kipi ambacho kinatokea kwa mtoto huyu Hamisi. Baada ya hapo madaktari walimwambia tena kwamba hakukuwa kwa kawaida, na hivyo madaktari walimwambia kwamba Hamisi anatakiwa kupelekwa India kwa ajili ya matibabu. Hamisi anasema kwamba alikuwa anatamani siku moja aweze kufika India, lakini kwa wakati huu alifika akiwa ni mgonjwa. Hivyo mama yake alikusanya michango pamoja na kuuza vitu ambavyo alikuwa navyo ili mradi ampeleke mwanaye katika hospitali. Na walivyoenda huko walikaa katika wiki 2. Matibabu yaliendelea huko India na walidhani kwamba atarudi akiwa anatembea vizuri. La hasha, bado tatizo liliendelea kuwa kubwa, kwani ambacho kilimsaidia kule India ni kwamba Hamisi alikatwa mguu wa kulia na hivyo ilimpa unafuu wa yeye kuweza kutembea kwa kutumia magongo, tofauti na hali ambayo alikuwa mwanzo, kwa sababu mwanzoni alikuwa hata kutembea hawezi vizuri. Hali hiyo ilikuwa inampa sana majonzi mama yake mzazi ambaye alikuwa anaishi naye. Naam, siku moja mama huyo aliamka asubuhi na kwenda kulima bustani ili aweze kupata chakula kwa ajili ya mwanaye. Lakini ya Mungu ni mengi. Baada ya yeye kwenda katika kulima bustani, mama huyo hakuweza kurudi akiwa hai, na badala yake mama huyo alifariki dunia. Ndipo maisha tena kwa Hamisi yakaendelea kuwa na mzigo mkubwa sana, kwani alikuwa anaishi na mama yake tu. Baada ya hapo miguu ya Hamisi ikaendelea kukua na kuendelea kuvimba, kuwa mikubwa na mikubwa na mikubwa zaidi, huku ikiwa inaregea kiasi cha kwamba anakuwa anashindwa kutembea. Baada ya hapo waliona ni busara kaka yake pamoja na dada yake kumpeleka Hamisi kwa dada yake ili aweze kupata msaada, kwani Hamisi hawezi kujisaidia yeye mwenyewe na kila kitu anamaliza hapo hapo, na hivyo alikuwa anahitaji msaada wa karibu kwa ajili ya kuendelea kukaa kwa kupata matumaini. Wakati yupo kwa dada yake, mume wa dada yake alisema kwamba hawezi kukaa na Hamisi, na hivyo alimwambia mke wake kwamba amrudishe Hamisi katika nyumba yao, au kama inawezekana aondoke tu katika nyumba hiyo. Dada yake alikataa na kusema kwamba Hamisi hana msaada mwingine zaidi yake yeye pamoja na kaka yake, hivyo hawezi akamruhusu Hamisi aweze kurudi nyumbani. Hichi ndicho kilichomfanya mume wa dada yake na Hamisi aweze kuondoka katika nyumba hiyo ambayo ilikuwa ya kupanga, na hivyo Hamisi pamoja na wajomba zake wawili, watoto wa dada yake, waliendelea kuishi katika nyumba hiyo. Lakini mume wake hakuendelea kuhudumia familia hiyo, na hivyo hakuweza kutoa hata hela ya kodi. Baada ya hapo kodi iliisha na wakaambiwa warudi nyumbani, kwani hakuna tena hela ya kulipia. Baada ya hapo walirudi nyumbani pamoja na kaka yake, na hivyo walienda kwa kaka yake na Hamisi, ndipo wote wakawa wanakaa huko, yani dada pamoja na kaka yake pamoja na mdogo wake Hamisi. Walitoa taarifa katika vyombo vya habari ili watu waweze kuwachangia, na hivyo waliweza kuwasaidia, lakini bado iliendelea kuwa ni changamoto. Sasa Hamisi anapitia changamoto hii kubwa, na huwa anapelekwa katika sehemu ili aweze kuomba msaada na watu wamsaidie ili aweze kuyaendesha maisha yake, kwani hata dada hana kazi ya kufanya, ni kaka peke yake ambaye anafanya kazi, na hivyo kabla hajaenda kazini huwa anamchukua Hamisi na kumpeleka katika eneo husika ambalo huwa anaomba msaada, na yeye anaelekea katika majukumu yake. Baada ya hapo kaka yake huwa anarudi, lakini kabla ya kurudi nyumbani anampitia Hamisi. Lakini kama anavyosema kaka yake ni kwamba wakati yupo katika majukumu yake anafikiria, je, Hamisi atakuwa anapitia changamoto gani muda huu? Atakuwa anapitia shida gani kwa wakati huu? Hii inamuumiza sana kijana huyu wa Temeke ambaye maisha sasa yamekuwa ni magumu sana kwake kutokana na yeye kushindwa kutembea, kwani katika sehemu ya kiuno chake na kushuka chini zimekuwa kama hazifanyi kazi, na hivyo miguu inazidi kuwa mikubwa na mikubwa. Hata mimi sikuwahi kuona. Dada yake Hamisi anasema anatamani siku moja mdogo wake arudi katika hali yake ya kawaida, kwani hata kumpeleka mtoto huyo katika sehemu au chooni inakuwa ni ngumu kutokana na hali ya kwamba ni lazima abebwe, na hivyo wakati huo dada huyo akiwa peke yake inakuwa ni ngumu sana kumtoa Hamisi na kumpeleka uani au chooni kwa ajili ya kujipatia huduma, na hivyo inakuwa ni ngumu sana kwa yeye kumhudumia, kwani inahitajika hata wawe watu watatu au wanne wa kuweza kumpeleka mahali ambako anatakiwa aende. Huyu ni Hamisi kutoka katika wilaya ya Temeke huko jijini Dar es Salaam.
Na hii ni Billionaire TV. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumsimamia katika maisha yake ya kila siku, kwani hata sisi tuna imani kwamba atapona.